Maisha ni safari ndefu isiyokuwa na likizo. Unaweza ukasota sana afu baadaye mambo yakawa ndivyo sivyo, sivyo ndivyo. Ndio. Asante kwa kuwa na sisi Hello Wikendi. Asante kwa kufungua ukurasa huu wa kukutana hapa wanajopo wa Hello Wikendi. Tunakukaribisha sana. Mimi naitwa Meryl Simbana na mwenzangu ni
Nami naitwa David wa Karungi, naungana na Messi kabisa kusema ndivyo sivyo, ndivyo ilivyo.
sivyo ndivyo Chameleone na J
Mbele nyuma, ndani nje, mbele juu. Ni Jose na Jose, wote ni majose.
na Professor J. Jamani mama na baba walimiliki baisikeli mbili.
Ndio.
Mimi je, nimiliki mkokoteni au pikipiki? Kama wao walimiliki pikipiki, mimi je, nimiliki gari au nirudi kwenye pikipiki? Ehe, hapo ndipo msingi wetu unapokuwa. Tumekutana na wanajopo wakijadili hili huko mitandaoni, nasi tukasema wacha tuje tushirikiane hapa na wanajopo wetu wa Hello Wikendi. Tunasema historia na maisha bora ambayo umepitia utotoni yana athari gani katika maisha ulionayo sasa? Ni kweli familia ya kitajiri inazalisha watoto ambao nao watakuwa ni matajiri huko mbeleni, ambao nao wataishi na watoto wao maisha bora na ya kupata kila kitu huko mbeleni, au familia hii bora inaweza ikazalisha watoto ambao wanakuja kuishi maisha duni kabisa na familia zao zikawa duni, na ikiwezekana wanarudi kule kwa babu. Yani mnafurahia, yani tukirudi kule ndio maisha ni bora, huku kwetu maisha yanakuwa magumu. Ndicho ambacho tunakiangalia leo hapa wanajopo. Karibuni sana katika kushiriki. Nambari yako ni 0763809770 ndio unaweza kushiriki na sisi hapa kwa njia ya WhatsApp. Tupigie WhatsApp video call tuonane, lakini unaweza kututumia ujumbe, na tayari tunao wanajopo wengine hapa studio.
Asante sana Messi, nilikuwa na tafakari hapa kuhusu
Na ukataka utuambie nini kwenye tafakari yako?
na kwa sababu tuliona hicho kisa mtandaoni cha mtu akijiuliza kwamba yeye ameishi maisha bora, amepata elimu bora, kila kitu, makazi yalikuwa ni bora, lakini yeye kwa sasa hivi anashindwa kufanya hivyo kwa familia yake, na pengine anajisikia vibaya, anaona aibu. Ataleaje familia, ataleaje watoto, akizingatia kile ambacho yeye alikikulia na familia anayotoka. Tunaweza tukasema kimjini mjini, familia ya kishua, malezi ya kishua, kila kitu cha kishua, lakini yeye hawezi kufanya hivyo kwa watoto wake. Tunaliangalia hilo hapo kwa kupata busara za wageni wetu waungwana, tayari tunawapa karibuni sana.
Asante sana.
Ndio, tunaye Sigrid Mbuya, mwanasaikolojia na falsafa, karibu sana.
Asante.
Na tunaye Gasto Mtweve, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha, pia mshauri wa biashara. Karibu sana.
Asante sana.
Tuko vizuri?
Toka vizuri.
Mambo yanaenda?
Mbona kinyonge au mmeanza kutuonea huruma mapema? Kwa sababu yani kuna namna kama mnatuonea huruma vile kwamba usitegemee wewe ni mtoto wa nyoka kwenye pesa unaweza kugeuka kenge vile vile. Jamani Lakini mimi tutawalaumu tu wazazi.
Okay.
Kafanyaje?
Sasa wewe ulikuwa tajiri, kwa nini hujanitengeneza mimi kuwa tajiri?
Yeye alitengenezwa nani?
Yes, ndo neema ya Mungu ilishuka kwake.
Unawahi kushukie?
Hapana, haiwezekani. Sawa sawa, tutaangalia hili kinagaubaga, na wewe ni 0763809770 ndio namba yako, unaweza kufanya wewe ushiriki kipindi hiki na sisi. Nikitokea familia bora na mimi nitakuja kuwa bora, au inakuwaje mimi nakuja kutokuwa bora? Ni nini ambacho hutokea hapa katikati? Tunamlaumu nani? Wewe ambaye hujafanikiwa kujifunza kutoka kwa wazazi ambao walitengeneza ule ukwasi, au utasema walitengeneza sikuwepo, sijui njia walizozipitia. Tushirikishane hapa kwa nambari yetu hiyo, na utatupigia simu kwa WhatsApp video call. Tunatamani sana tuonane na nyie. Nyundo yetu ya kwanza ianze kwa nani?
Nyundo yetu ya kwanza inaanzia kwa Mr. Mbuya hapa. Yes, kwa sababu katika mada yetu msingi inatokea familia mtu anayotoka. Na hapa mathalan tunajua watu wanatokea katika familia tofauti. Zipo familia ambazo tunasema kabisa maisha ni ya kimaskini, lakini hapa tunawaangalia wale ambao kimjini mjini tunasema familia ya kishua. Mtoto anatokea familia ya kishua na mambo yanakuwa ndivyo sivyo. Tuangalie hapa maisha ya utotoni, lakini mtu akitokea familia bora.
Ya, asante. Kwanza tuanze kuzungumzia tunaposema maisha bora au familia ya kishua ni ipi? Ni familia ambayo ina uwezo wa kukidhi mahitaji yale ya msingi, lakini mahitaji ya ziada pia kwa kiwango ambacho kinatofautiana, lakini kwa kiwango kikubwa. Na tunasema masuala ya kukua, kulea na kukuza ni mtambuka.
Yanasumbua, yanagharimu, yanataka umakini sana, kwa sababu unapokosea sehemu tayari unakuwa nje ya mstari, la kwanza. Lakini pili, tunapolea hatutengenezi mtu wa kufanana na mimi, lakini mtu wa kufanana na kutosha kwenye zama zake. Kwa hiyo kama ninataka kufanana na baba yangu, siwezi kufanana katika uhalisia wake, nitafanana nikitosha katika mazingira yangu. Sasa kwenye swala la kurithisha mali, tabia, utamaduni, thamani, pana mambo matatu ya msingi. Mwanafalsafa ambaye ni mwenye masuala ya elimu Maria Montessori alisema yako mambo matatu ili mtu atengamae au awe makini. La kwanza, lazima kuwe na nidhamu, na nidhamu inagharimu kwa sababu kuna mambo unatakiwa uyatelekeze au usiyape kipaumbele ili uende kule unakoelekea. Lakini la pili, lazima kuwe na utaratibu, kwamba utaratibu huu ambao utaakisi sasa zama za baba yako au zilizopita, zama hizi, na ulenge mbele unakusudia nini. Lakini tatu na iliyo ya msingi, lazima kuwe na kazi, kwa sababu kazi ndio inayofanya mwanadamu akawa na kutumainia, kuamini, kupenda yale yote ambayo anayafanya. Na badala ya kutumia neno kulaumu, tutumie neno kukosoa, kwa sababu kulaumu kunaashiria kutokuwajibika, hakuna anayekubali. Lakini tukikosoa tunaangalia palipokosewa ili tuone kama ni kuanza au kurekebisha, turekebishie wapi. Sasa kwenye hizi familia ambazo unakuta baba alikuwa na maisha haya ya kumtosheleza mwanaye kwa mambo ya msingi na ya ziada, alafu baadaye mtoto anashindwa kufanya kama au kuendeleza mbele alivyofanya babake, viko vitu vingi vinavyochangia. Ya kwanza ni mahusiano kati ya wale wazazi na watoto, kwamba walimshirikisha kwa kina, wakamweleza anachotakiwa, maana mtoto unaweza kumshape unavyotaka akiwa mdogo.
Na hapo Mbuyo, kwa sababu tunataka kumwangalia mtoto, yaani tukiwa watoto tunaonana, kuna ile tunaonana, huyu amevaa nguo hizi, huyu amevaa hivi. Nakumbuka sisi mtaani kwetu kulikuwa kuna familia ya kishua, yaani baiskeli ya kuendesha mtoto ilikuwa ni moja mtaa mzima. Kwa yule mtoto sisi tunamfuata, yani nyuma tuko kundi, yani tunamshangilia tu anavyoendesha, akidondoka tunampangusa, tunamnyanyulia baiskeli yake. Ambayo inakuwa kama vitoto yani vichawachawa tu, na uruhusiwi kupanda yeye mwingine, anapanda yeye, akichoka tunasukuma asipande mwingine. Yani yule mtoto ambaye anakulia mazingira bora anakuwa anayaona familia nyingine, anapaona pale kwa kitoto toto, kitu gani kinakuwa kinazunguka katika fikra zake?
Kwanza mtoto anayekulia kwenye maisha bora ana uwezo wa kutafsiri mara mbili, kwamba haya ndio maisha yetu, na kwa sababu sisi tuna ule umimi wa kuzaliwa, egoism, kwamba ni mimi tu, ni mimi tu nipate, ni mimi tu niwe hivi, na akichukulia kwa mtindo ule inampofusha kwenye kuja kwenda mbele, kwa sababu kwanza anatengeneza kwamba nafanyiwa, sio nafanya.
Ndio.
Lakini kuna namna ya pili ambapo ana uwezo kukua mtoto yule yule akijiangalia yeye na kuangalia wanaomzunguka. Sasa akibahatika kuwa na utambuzi wa ziada, ndio pale anasema kumbe mimi ni bahati tu kuwa hivi, kumbe mimi napaswa hichi kitu nikiendeleze, nisikiache kapotea, nihakikishe hatupotei. Sasa pakatokea na kajineno kakumsaidia kwamba usidhani hawa wako maskini kwa sababu walitaka, usidhani haya yanapatikana tu bure bure, tunafanyia kazi. Inakuwa ni kama lishe ya kumfanya yule mtoto mwenyewe tu akawa na utambuzi huo utakaomsaidia.
Haya, asante sana. Turudi kwako Mtweve, na wewe tupatie tunasema perspective, mtazamo. Uzuri wa Hello Weekend, kila mtu ana mtazamo wake, na wewe nyumbani pia una mtazamo wako.
Kitaalamu. Na tupe mtazamo.
Na wewe ni mtaalamu hapo hapo ulipo, tupe mtazamo wako 0763809770. Wacha tusikie na
Na Messi ni mtoa shaka mtazamaji. Kama una mtazamo tutakupa wa kwetu.
Mtweve, kutokea familia bora kuna uhusiano gani na maisha yangu ya ukubwani pale napoona nimeanzisha familia yangu
Naam. Uhusiano unaweza ukawepo kwamba wale walikuwa wazazi wako, huo ndio uhusiano. Lakini maisha yako ya baadaye yatategemea, kama unavyosema, mtazamo, perspective. Ulikuwa unaitazamaje ile familia uliotokea?
ambayo nimetokea?
Nitakupa mfano.
Mzazi mmoja alikuwa na kila kitu nyumbani, akasema hebu mwanangu, twende tukatembee. Wakaenda mapolini huko. Kufika huko wakakuta kanyumba fulani kako katikati ya msitu, watu wanaishi mle, halafu kuna bwawa, halafu kuna msitu mkubwa, sawa. Walivyomaliza wakarudi nyumbani, akasema mwanangu, umejifunza nini? Akasema nilikuwa nafikiri sisi ni matajiri sana, kumbe sisi ni maskini. Mzee alijisikia vibaya, maskini tena? Akasema kwa nini? Akasema baba, sisi tunamiliki kabwawa kadogo, yani ka swimming pool, wenzetu wanaziwa kule, sawa, mto ile lote lile la kwao lile, sawa.
Mto, ziwa.
Sisi nyumba yetu imebanwa, sina fensi, kwamba sisi tumewekwa tu kaeneo kadogo, lakini wenzetu limsitu lote lao lile, sawa.
Wenzetu wamejiachia.
Ehe, halafu sisi tunasikiliza sauti za mziki sijui nini nini humu ndani, wenzetu wanaimbiwa na ndege, wanaimbiwa na wanyama.
Nature kabisa.
Anakwambia wale matajiri, nashukuru kwa kunitembeza, nimejua kwa kiasi gani sisi ni maskini. You get that perspective, eh?
Ndio.
Yaani unaona mtazamo wa huyu mtoto. Huyu mtoto mafanikio yake yatakuwa tofauti na mafanikio ya baba. Nachotaka kusema ni kwamba utajiri au kumiliki vitu inategemeana una define vipi kichwani utajiri ni nini. Mwingine utajiri ni kama hivi, akiweza kuwa na marafiki ambao ni genuine wa kutosha, kwake anaona ni mafanikio. Kwa hiyo ukimpima kwa mali alizokuwa nazo mzazi wake utasema huyu amepotea, mbona hana magari? Lakini maisha anayoyaishi kwake ndo, yani tuseme ni fulfillment, yani yameshajaa, yametosha.
Sasa inakuwaje huyu mzee mwenye mali nyingi anamtengeneza mtoto ambaye anakuja kuwa na familia, kuna muda inarudi kuomba chakula kwa babu,
Sasa changamoto iko hivi, huyu mtoto kwanza muulize mafanikio kwake ni nini?
ndo akarudi kuomba mahindi kwa babu debe mbili,
Nachokiongelea
hata kama mafanikio kwake ni furaha, ni hao marafiki, ashindwe kutimiza mahitaji yake.
no, simaanishi kwamba kutotimiza mahitaji ni moja ya mafanikio kama ameangalia mafanikio kwingine. Naangalia source, kwa nini huyu mtu hajafanikiwa? Sawa? Hii ya kwanza nimekupa mfano utajiri na sawa, lakini ya nachotaka kukwambia, mfalme wa Dubai alisema hivi, nyakati ngumu zinatengeneza watu imara.
Wewe mtazamo. Ndio.
Watu imara wanatengeneza vitu ambavyo vinarahisisha maisha. Vitu vikisharahisisha maisha, mwisho wa siku vitu vile vinatengeneza watu wiki, watu dhaifu. Sawa? Watu dhaifu hawa wanakuja kutengeneza maisha magumu, yani wanatengeneza ugumu. Ugumu ule unarudisha kuzalisha watu imara tena.
Kwa ni chain sasa.
Sijui kama unanielewa. Kwa sababu mimi ni baba, mtoto anasafiri kwenye gari la njano kwenda shule, tarajia hakuna magumu atakayopita ambayo atamfanya afikirie zaidi kurahisisha maisha. Amesharahisishwa na kizazi cha nyuma. Sawa? Kwa hiyo tutarajie anayefuata atakuwa na wakati mwepesi ambao hautamfanya kuwa mtu mgumu atakayerahisisha maisha.
Ila yeye ndo ataweza kutengeneza.
Yeye atatengeneza mtu ambaye sasa huyu mzazi unayesema anaenda kuomba kwa baba, ni rahisi sana kuzalisha mtoto imara, kwa sababu kuna vitu atavikosa.
Kwa sababu anajisikia vibaya kwenda, tulikuwa tunarudi kwa babu kuomba.
Kuna vitu atavikosa, atatembea kwa miguu kwenda shule, atafanya nini? Ataanza kutengeneza njia zake kwamba familia yangu piga ua sitataka ishi hivi. Kwa tayari anatengenezwa mtu mgumu ambaye mwisho wa siku, kwa mara nyingi sana.
Kwa hiyo inamaanisha kwa unachokizungumza Mtweve ni kwamba wazazi ambao wanakuwa na mali wanashindwa kuwaonyesha watoto wao ugumu wa maisha.
Naam.
Basi fikia hatua wewe mwezi mmoja wanafungia kila kitu ndani.
Sasa shida iko hivi. Amesema Wakarungi, ile kitendo cha watoto kumkimbiza yule ambaye ana baskeli pekee kwa mzazi ni faraja, kwamba unaona mwanangu mfalme pale, sijui kama unaelewa, lakini kumbe unamharibu.
Oh. Kumbe lakini sasa kama
Nikwambie kitu, kuna matajiri ambao unakuta mwanae maisha anayoyaishi unaanza mbona bora sasa wa yule maskini, yaani unaweza kuona anamuonea, lakini anajua ni akijichangamanisha na mali zangu nimemharibu. Kwa anaishi mazingira sio kwa ajili ya kumharibu mtoto.
sasa mali unakuwa umechuma mali kwa ajili ya nini sasa?
Mali sio kwa ajili ya kumharibu.
Kwa naomba hiyo iwe statement ya siku.
Unajua? Yeah.
Mali si kwa ajili ya kumharibu mtoto.
Sio kwa ajili ya huwa mnasema
Mimi nichume mali afu mwanangu akahangaike?
hangaiki ndo maisha. Unajua iko hivi, ili ufanikiwe binadamu, haijalishi umetoka familia ipi, lazima upite kwenye mchakato wa mafanikio. Rais Barack Obama, binti yake yule, mtoto wa rais wa Marekani alifanya intern kwenye mgahawa, aliuza. Sijui kama unanielewa. Kwa sababu kila mwanafunzi inabidi afanye internship. Sawa? Watu wakasema no, huyu mtoto wa rais akasema no, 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 mwacheni afate utaratibu. Sawa?
Nyerere mwanae huyu Makongoro si alikuwa anasoma sijui wapi huko, si alifukuzwa, aliitwa baba, mlete babako. Yani akasema unajua babangu rais, akasema mlete babako. Yule mwalimu alipandishwa cheo, lakini kikawaida kawaida hivi unamhitaji rais tena Nyerere wa wakati ule aje mwanae amekosea. Kwa msingi ni kwamba unamjengea mazingira gani, umeutofautisha na urais wa nchi
Nimependa ulichozungumza kwa sababu tunaye mwakilishi wa wazazi wa kizazi hicho waliotulea sisi ambao ndio sasa hivi tumetengeneza aidha vizazi vizuri au vibovu vya hovyo lenu hili.
vya ovyo.
Kumbe mkipata mali hamtuonyeshi ugumu wa maisha. Mmefeli.
Nadhani pale kuna alichokisema hapa Mtweve, tunakisema hivi katika kulea na kukuza, nimesema ni swala mtambuka.
Ndio.
Kuna namna tunawalea watoto wetu tukiwatenga na jamii inayowazunguka, lakini kuna namna tunawalea watoto wetu tukiwashirikisha maisha ya watu wengine. Mathalan, niseme ninachofanya na mwanangu, anamudu mambo fulani, lakini kila mara namwambia usidhani ni wewe tu umepata, wafikirie na watu wengine pia. Kwa hiyo kuna namna wazazi wengine kwa mitazamo ya dini au jamii walizokulia wanatumia muda fulani na watoto wao kwenda kwenye nyumba za watoto yatima, wanatumia muda fulani kuwachangamanisha watoto wao na watoto wengine, ajione ni wa kawaida kama wanacheza kuponda ponda tope, waponde tope pamoja. Yani ile unamfanya akajua, kwa sababu ziko familia ambazo pamoja na mchakato wa kizazi imara kujenga dhaifu na hivyo, lakini kuna watu ambao unaona wanaambaambaa na utajiri wao mwanzo mwisho. Kwa nini? Ni kwa sababu hawajisahau sana, wanatembea nayo hii kwamba kwenye maisha si tu kupata lakini kukosa. Kwa mfano, mojawapo ya vitu ambavyo wazazi wanaweza kufanya ni pamoja na tuna asili ya kula asubuhi, mchana, jioni, tena na saa ambazo zimetengwa. Kuna wakati unaamua hawali kwa wakati ule, hii mchana hakutaliwa, kama likiliwa ni tunda, kwa sababu ukipata njaa akili inakukaa sawa, lakini ukipata njaa pia inakufanya ufikirie hivi ni mimi mwenyewe tu, kuna mwingine anapita na hili. Kwa hiyo unakuwa umeshiriki, kwa sababu sisi binadamu ni social being. Kwa lazima tushiriki chochote kile. Hata maskini ana mazingira yake ya furaha kama alivyo tajiri, lakini hata mwenye kila kitu, tunachosema kila kitu, ana mazingira ya kusikitika. Yani social being tunayaonja yote pamoja. Kwa hiyo hawa watoto wakiwa wamepitishwa kwenye kufahamu wengine inawasaidia, lakini pia watoto hawa waliozaliwa kwenye maisha bora wanateseka kwa sababu ziko familia na baadhi nafahamu ambazo mali ya baba ni mali ya baba kwa zama atakazoishi. Akielekea kumalizia miaka yake anakuambia nauza nyumba fulani, nitumie mali yangu. Hamshirikishi mtoto, yani hampi zile stadi za namna ya kupambana katika zama zake, kama nilivyosema kwamba apambaneje, atokeje, aendeje, atosheje kila atakakopita.
Asante. Kuna ujumbe hapa David ambao nahisi utatutafakarisha sote hapa.
Ndiyo.
Ametueleza vizuri kabisa. Anaitwa Magadula, yupo Geita. Anasema mimi kwa upande wangu naona athari za maisha utotoni ya ukubwani ni pale ambapo, niwape mfano. Mtoto akikulia maisha ya kimaskini utotoni, anapofika ukubwani atapata kipato, ni kweli kuwazidi wazazi wake kutokana na ile elimu ambayo wazazi wake walijitahidi kumpatia, lakini hicho kipato itambidi aanze kurekebisha maisha ya nyumbani kwake kwanza. Anasema yule tofauti sasa na yule mtoto ambaye alikulia maisha bora, yeye hata akija kupata kipato hajikuti akijishughulisha kusaidia upande wa kule alikotoka, hivyo anaanzia pale alipopata. Ni rahisi kwake kuendelea kuwa tajiri tofauti na yule ambaye alikulia maisha magumu, kwani yeye inambidi kuanza kuhudumia familia aliyotokea. Mnaona maisha ambavyo sio bora yanaendelea kumvuta huyu mtoto asitajirike.
Na kwa hiyo huyo anachokimaanisha kwamba mtoto kutokea familia bora anaanzia mbele kwenda mbele, ila mtoto maskini anaanzia nyuma kwenda mbele.
Yeah. Ndo anachosema hapa, kwenda mbele.
Yani
Lakini kwa ambacho wamekuwa wakizungumza Mtweve hapa na Sela ametuonyesha na mifano baadhi ya watu yanaonyesha kwamba ukitokea maisha duni yanakupa uimara, unaweza ukafanya vizuri zaidi. Wakati huyu mwanajopo anatuambia hapana, huyu mtoto aliyetokea familia kimaskini yeye anaanza, inamvuta kwanza aisaidie ndo aje achomoke. Mnaizungumziaje hili?
Niseme kitu hapa. Nahofia sana mtazamo, kwa sababu mtazamo unahalisia na mahali husika tu, hauvuki mipaka. Sisi wa Afrika tulio wengi kwamba ukipata fedha unawaza kujenga nyumba, si jambo la mweshe hilo, ni letu. Lakini Pia namna ya msuko wa familia zao kwamba wanaishi kijamii. Sasa tofauti na sisi kwamba tunaishi peke yetu peke yetu, lakini kuna kajiutegemezi ambako kana ulazima, kana ushuruti mle ndani kwamba ukipata lazima uwakomboe wenzio. Ndiko tunakogharimika, na hii inaenda na familia na familia au tamaduni na tamaduni. Sio hatuna mwendo mmoja, ni kila mtu inategemea ikoje. Kuna baadhi ya tamaduni kwamba mtu akipata cheo kwao inatosha, alikuwa mkurugenzi bwana. Lakini kuna watu utakuta jamii, kwa mfano, kwa ulikuwa mkurugenzi ukafanya nini? Yani hiyo ukurugenzi pekee yake haitoshi. Kwa yani mitazamo hii inaenda inabadilika mahali. Sasa moyo wa yule bwana, wa yule mtoto atakapokuwa mkubwa ndio inayemgharimu, kwa sababu kuna watu ambao akipata fedha, akiona watu wenye shida atasaidia tu, akisahau yale matatu niliyokuambia. Nidhamu na utaratibu ni muhimu katika zile kazi tunazofanya, ni muhimu kabisa. Maanake yafaa nini kama unawasaidia watu alafu huko kwako wanalala njaa? Au inafaaje kuwasaidia watu alafu unashindwa kutosha kwenye yale malengo uliyojiwekea? Kwani lazima katika kuendelea mojawapo ya vipengele vilivyo kwenye nidhamu ni uchoyo. Mojawapo ya vipengele vya nidhamu ni uchoyo, kwamba tunasusa hili, hatutoi kipaumbele hapa, tunalenga hapa tupate kufika pale tunapopataka, kwa sababu unaweza kusaidia tu pale unapokuwa una kitu cha kutosha.
Mtweve, utusaidie kitu kabla hatujaruka hoja ambayo ameizungumzia Messi hapa.
Naam. Yeah.
Kuna mzazi mmoja alikuwa analalamika kwamba watoto tunavyowalea wanaona kama wanastahili sana. Anasema mtoto unampa shilingi 100,000 analalamika haitoshi. Mtoto wa shule ya msingi 100,000 haitoshi.
Pocket money.
Pocket money anasema haitoshi. Yeye anakuambia sisi ulikuwa unatangulia na hata utaenda kuongea na mwalimu.
Wakati si pocket yetu ilikuwa haina.
Yani baba anakuambia sio akwambii kwamba sina ada ya shule, ila anakuambia mimi nitaongea na mwalimu.
Na mwalimu.
Katika mazingira kama haya, mzazi anapogundua huyu mtoto maisha bora yapo, tuko kwenye familia ya kishua, ni wakati gani anaweza kuwaza kutwist ule mtazamo? Yaani wakati gani agundue na abadilishe ule mtazamo ili yale maisha yasiwe kilema cha maisha ya mwanae baadaye?
Yeah, mimi naungana kabisa na mzee wangu hapa.
Ndio.
Hizo principle, hizo kanuni tatu zikifatwa, 100,000 mtoto aweze akasema haitoshi, kwa sababu mtoto kikawaida lazima ajue kwa nini hiyo 100,000 anapewa.
Ndio.
Sawa, lazima ajue na ajue inatoka wapi. Mtoto akijua, unajua watoto wengi tunawaharibu kwa sababu hii moja, anajua hela una switch kama umeme on off, ukibonyeza inatoka. Sawa, ukihitaji kuna sehemu nabonyeza. Baba anataka hiki, amekiona kwa mwenzie baba na kwa sababu unatoa. Halafu kama ulikuwa unampa laki, akagundua mwenzie anapata 105,000, mi baba ananidhulumu. Kwa sababu kuna babake na fulani anampa 105,000.
Eti baba anadhulumu.
Sijui kama unanielewa.
Anaona baba dhulumati.
Baba dhulumati, mbona mi laki? Kwa anarudi apewe zaidi ya yule mtoto wa fulani. Ukampa 105,000 akagundua kuna mtu anampa anapewa 200,000 na babake. Unajua huyu baba kumbe amna huyu jambazi huyu. Anarudi. Kwa msingi ni huu. Usipohusianisha pesa hii na nidhamu au pesa hii na kitu fulani, mtoto huyu umwandai, unamharibu. Kwa mfano, unaweza ukasema okay, laki utapata kwa masharti haya. Sawa? Badala ya kucheza cheza huko mnamsaidia mama kazi. Sawa? Atakayefanya hili atalipwa hiki. Ni kitu cha ajabu sana, lakini tayari umeshaanza kujenga mentality ya mtoto kichwani, hela inapatikana kama malipo ya kitu fulani. Sawa, anavokuwa huyu chochote anachopata najua hela hii, hata kama ametokea hata ametokea mtu mbaya anataka mpe hela, anajiuliza swali, hii hela nimefanya nini?
Hakuna nimefanya kazi gani?
Anaikataa. Lakini kama alikuwa anabonyeza tu, baba unampa, anabonyeza, imetokea umefilisika au haupo tena duniani, akitokea mtu mbaya akampa, atahisi naye ana lengo zuri kama babangu, mbona babangu alikuwa ananipa bila mimi kufanya kitu, atapokea, ndo anaingia kwenye yale matatizo.
Asante. Asante. Acha nisome ujumbe na ujumbe wa mwisho hapa, nitatamani pia mtupatie na nyinyi mtazamo wenu. Anasema naitwa Marco Charles the Great One. Mjadala mzuri sana lakini tukubaliane.
Pia kwamba sio nyakati zote watu wanaotokea kwenye ugumu wanaweza kuwa watu bora, vile vile kwamba wanaotokea kwenye familia bora wanaweza kuwa na maisha bora. Kikubwa ni kuwa na mwelekeo bora wa malezi, ambapo kuna watu wengi hatuna elimu za malezi, hakuna mwongozo wa malezi. Haya, anasema watoto wengi waliotokea maisha bora hawakai muda mwingi na wazazi wao, jambo ambalo hupelekea kukosa kuona juhudi za wazazi katika kutafuta. Anasema na wengi watoto hao hukutana na watoto wa kaliba kama yao, hivyo hawana uchungu wa maisha. Lakini akina sisi wengine ambao wazazi wetu walikuwa tumetokea maisha duni, ilikuwa inatubidi kuwa karibu na wazazi wetu kwa kuwa tunawasaidia katika utafutaji wa kila siku. Ndio maana tukawa tunafahamu thamani ya maisha mazuri. Baadaye ndo tunaongeza juhudi zinaongezeka, tunakuwa na maisha mazuri. Mbuya alisema kizazi imara kinaleta kizazi dhaifu. Mimi naitwa Twalib Dule wa Karatu Arusha. Haya, ujumbe huu ambao ningetamani sasa tujadili hapa, I mean tupate pia mtazamo wenu. Anasema hivi: jamani, nawahakikishia hakuna mwendelezo wowote baina ya maisha ya utotoni kwa baba na mama kuhusiana na maisha ya ukubwani. Binafsi najipima mimi kama mpigania maisha na agement wangu ambao tulitoka nao kwenye familia zenye maisha na vipato tofauti tofauti. Lakini kwa sasa tunaishi maisha tofauti tofauti na tuliokuwa nayo zamani. Hasa hata hivyo kwa watoto wetu pia hawataishi maisha ambayo sisi wazazi wao tunayapitia. Ikumbuke katika maisha pamoja na mambo mengine pia tunategemea vitu vingi, mfano elimu, marafiki, maradhi, hisia, changamoto za ujana na watu ambao wametumika kutuvusha katika maisha. Lakini pia vifo na kuondokewa na hawa wazazi ambao ndio wangekuwa wawezeshaji. Hivyo it depend on what God's plan to you. Through you are struggling can add something. Anasema though you are struggling can add something good. Nachotaka hapa tupigie mstari kwenye hawa wazazi kuondoka. Anasema wazazi wanaweza kufariki ambao tungetegemea wangekushika mkono wewe kuja kupata maisha bora. Mnasemaje hapo?
Ya, hilo linaweza likawa sahihi, lakini swali linakuja, wamefariki ukiwa na umri gani? Na wamefariki wamekuacha ukiwa na mtazamo gani? Kuna ka clip fulani kalikuwa kana trend mtandaoni, kijana mdogo sana, ilikuwa inakaribia Idi kama sikosei.
Okay, yeah.
Wakamuuliza akasema, wakinunuliwa nguo dada zako, mimi si mwanaume, kwani kuna shida gani? Sasa mimi nimlazimishe mama wakati najua ana akaibe? Umri ule mtoto yule ameongea vile, yule moja kwa moja amefanikiwa ukubwani. Yani tumuombee tu chochote kisimtokee. Katika maana gani? Yawezekana babake mzazi au mamake mzazi au jamii inayomzunguka ilimfundisha kufikiria kwa ubora vile. Mtoto nafikiri yuko darasa la pili sijui la ngapi, anafikiria kwamba mimi ni mwanaume, mama akiweza kuwanunulia dada zangu okay, tena niko sawa, sina shida, simlaumu kwa sababu wale ni watoto wa kike. Kwa hiyo huyo amefiwa na mzazi, lakini kuna watu ana umri wa miaka ameshaoa, lakini ukimuuliza kwa nini maisha yake magumu, anajua mimi yatima bwana. Sijui kama unaelewa. Mimi labda tuweke hii katika mtazamo sahihi. Uyatima unaishia kwenye umri wa kutegemea. Uyatima unaishia kwenye umri wa kutegemea, kwamba mimi namtegemea mzazi ili nisome, mimi namtegemea mzazi ili nivuke barabara, mimi namtegemea mzazi ili nipate chakula. Ukiisha umri ule, we sio yatima, wewe umefiwa na wazazi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo huyu anavyoongelea kufiwa na wazazi, haiwezekani mimi na miaka 25 nasema mimi sifanikiwi kwa sababu wazazi wa kunisaidia hawapo. Hapana. Ukiwauliza waliofanikiwa, wengi anakwambia alianza kuuza vitu vidogo vidogo akiwa kijana mdogo, aidha mzazi wake yupo au hayupo. Kuna watu walifanikiwa kwa kuanzia chini bila mzazi. Kuna watu walifanikiwa kwa kuanzia chini akisaidiana na nani? Na mzazi. Kwa hiyo mzazi ni backup, sio kwamba mzazi yani
Sasa ndo haipo hiyo backup. Umeme unazima hamna hata backup plan.
backup iko hivi, umeme unazima kila siku. Backup ni kukusaidia maeneo madogo madogo ukishindwa kupanda mlima, ndio maana backup. Sawa, generator kama unalo kwa mwaka labda kuna siku 300, unaweza kutumia siku 12. Sasa hizi nyingi ni wewe, yani ukiziweza hizi za kwako, ukishindwa za backup bado umefanikiwa. Sasa sisi tunataka tuwe backup ya mzazi kwenye maisha yetu. Sijui kama unanielewa.
Jamani, usitufanyie hivyo mtu.
Ndio, kwa sababu unavyoongelea kwamba unataka uwe backup ya mzazi, yani umemtanguliza mzazi mbele, akomae afanye kila kitu, anaposhindwa ndo una
Yaani kwenye maisha yako wewe ni backup, ila mzazi ndo wewe. Ndio.
Ndio ndio.
backup kwenye maisha yako.
Ndio Mtemi, utusaidie kitu hapa.
Ndo alinileta duniani.
Kwa sababu tunaangalia watu ambao wanatokea katika maisha bora.
Naam.
Familia Ile familia bora kama taasisi ni dhamana kwa kiwango gani kwa kijana ambaye anatokea katika familia ile kufanikiwa, kutoboa ama kuishi maisha mazuri zaidi?
Yeah. Yeah. Dhamana kubwa sana. Dhamana kubwa sana. Kuna ndugu yetu sijui wa Mwanza hapa ametuma ujumbe kwamba nikishafanikiwa lazima nikazibe magepu kwanza ya familia nyuma.
Ndiyo, ndiyo,
Sawa? Na familia zetu, nafikiri mzee wangu ameongea vizuri sana. Familia zetu za Kiafrika ni extended family.
ndiyo.
Sio mimi, mke wangu na wanangu, no. Yaani hiko ni kipande cha kwanza cha familia, alafu una ndugu. Yawezekana mzazi alikuwa na uwezo, ulisomeshwa na shangazi, alafu kaja ukakaa kwa mjomba. Hawa wote wanahitaji ukafikie baadhi ya magepu.
Okay.
Sawa? Huyu wa familia bora huko hana shida tena, anaanza kuhesabia hapa nataka niwe nani. Sisi mara nyingi unavyoanza kufikiria sasa mimi nataka niwe nani, nguvu tayari zinaisha. Nguvu ishamalizia kufikia nini? Magepu huko nyuma. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo
Yaani ingekuwa kwenye soka mtoto akishua anashambulia tu, ila maskini unashambulia na kukaba.
anashambulia. Alafu sasa counter attack lazima zije. Sijui kama unaona. Wewe yani tena inabidi tayari uko kwenye game, mnavyoanza game mtoto wa kimaskini tayari uko nyuma 1-0.
Okay.
Alafu inabidi ushambulie na kukaba.
Aggregate imeanza 1-0.
Aggregate tayari nasoma 1-0. Alafu tena unahitaji ufanye nini?
Na ni mechi ya ugenini.
Kwa hiyo msingi ni huu. Kwa familia bora, cha kwanza nishamvua jukumu la kusema kuna watu wa kuangalia kuwasaidia alipo.
Okay. Ndio.
La pili, tayari akiwa na akili nzuri, mtaji unatoka humu humu ndani.
Okay.
Sawa? Huyu maskini ili aanzishe duka ajichange mwenyewe. Huyu tajiri akishamaliza shule anakuambia mzazi, mimi naona nataka nifanye hiki. Swali analoulizwa, unataka nini? Ili ufanye hicho unataka nini?
Okay.
Umeona? Kwa hiyo pamoja na kuwa mbele 1-0 mechi ya nyumbani, lakini bado refa yuko upande wake.
Okay.
Sawa?
Na mashabiki full house.
Full house. Kwa hiyo katika maana ya kwamba yeye kilichobaki ni determination. Tumia tu hizi kanuni tatu za mzee wangu, ametoka. Kinachohitajika ni utayari wake. Sasa mimi sina chochote, sina mtaji. Hapo hapo yani kale kale kadogo nako nataka nianzishie duka, bado simu nyumbani zinapigwa, babako bwana BP tayari huku. Vidonge yani kale kale kadogo ambako inabidi kanitoe ili niwasaidie, wanakahitaji, yani wanahitaji mbegu. Yani badala ya kupanda inabidi zingine unachota unawapa wale. Hayo ndio maisha ambayo yana tofauti kubwa sana ukianzia kwenye familia bora.
Asante sana mwanajopo ulipo nyumbani, sijakusahau.
Yeah.
Anasema good morning Mercy na David hapo studio.
Morning, morning.
Naitwa Rajab Mapande kutoka Ubungo Riverside. Anasema mada ya leo jamani, kwa sababu maisha ya utotoni huwa yanafundisha watoto maisha ya baadaye. Ukipata malezi bora na maadili mema utakuwa ni mfano katika jamii. Habari za studio, hello weekend Mercy na Wakarungi hapo.
Salama sana.
Maisha bora ya utotoni hayana athari hasi kama wazazi watamlea mtoto kwa uhalisia wa maisha halisi, kwani wazazi ndio wanawadanganya watoto kuwa maisha walionayo ndio itakuwa hivyo siku zote. Mimi naitwa Rashid Abdalla wa Nampula, Msumbiji. Wasalimie hapo Msumbiji. Anasema habari za asubuhi hapo studio. Niite huyu tulimsoma huyu.
Salama sana.
Habari za hapo studio wanajopo. Mimi naitwa Modest Shirima kutokea Masharti Rombo, Kilimanjaro.
Salama.
Maisha bora ya utotoni yana athari kubwa sana ikitokea wazazi hawapo tena wakati umekuwa. Pili, kuto kupata malezi ya kujitegemea awali. Tatu, kutokuwa na nidhamu ya mapokeo ya mafunzo katika ulimwengu huu na kadhalika. Mfano, sisi tulioishi maisha ya shida tulikuwa tunakuwa tukiyatamani yale maisha bora, lakini sioni kama watoto wa maisha bora wanajifunza kwa watu waliokuwa na maisha ya shida. Jamani, natamani mmoja tutolee mfano alivyoishi maisha bora, namna ambavyo labda yeye kafanikiwa kuwa na maisha bora au sasa hivi anapambana. Tupate hapo mfano, sababu studio hapa wote wanatuonyesha maisha ya shida tu.
Na.
Wewe David shida, Bwana Mbuya wewe,
Hata sitaki.
Shida kubwa.
mimi shida.
Sasa Besi, kuna hoja ameibua huyo mchangiaji. Anasema kwamba watoto wanaotokea maisha ya shida wanajifunza kwa wanaotokea maisha bora, lakini wa maisha bora hawajifunzi maisha ya shida, kitu ambacho alikigusia hapa Mbuya kwamba mzazi pengine anapaswa pia kuwachukua wanaye wa maisha bora kwenda nao kituo cha watoto yatima kuwaonesha sio kwamba mnastahili sana.
Hawajifunzi. Awaonyeshe ili mmebahatika.
Yeah.
Anasema kuna faida na hasara. Anasema ndio, karibu.
Ona, alitaka kuchangia kitu Mbuya.
Ulitoa hoja ya watoto waliotoka kwenye familia bora ambao wazazi wameondoka. Kuku na bata wote ni jamii ya ndege, lakini maji hayatwami kwenye mgongo wa bata. Sasa swala lile sio bata alipanga, ni nguvu za uumbaji ziko humu.
Kwenye maisha, pamoja na kwamba tunalenga kufanikiwa, kutunza tulio nayo, ziko mamlaka, ziko nguvu ambazo zinaamua kinyume cha sisi. Mathalan, ukiangalia maeneo kama Libya au Syria au Ukraine, wako watu waliokuwa na mipango na mikakati, lakini wamefika hapo walipo kwa jinsi ilivyo. Lakini wako watu, chukulia mfano wa P Diddy kinachoendelea sasa hivi, anafilisika, anaelekea kuisha, pamoja na kuwa bilionea na kila kitu. Kwa hiyo wakati fulani destiny ina nguvu kulikoni hichi hatima, niite hatima kwa Kiswahili.
Na jana video yake imetoka.
Hatima ina nguvu kulikoni tunavyopanga. Ziko namna ambazo tunapaswa kuachia kwamba pengine wewe umeumbwa uje kuwa kisa mfano, case study, kwamba katika kufanikiwa ilikuwaje, katika kufilisika kuna kuwaje, watu wajifunze nini kwa hilo. Kwa mtindo ule kwamba tusitumie nguvu kubwa kwenye jambo ambalo hatuna mamlaka nalo. Lakini pale tunapoweza kufanya haya tuliyosema ya nidhamu, taratibu, kufanya kazi, kurithisha watoto wetu, lakini kujifunza watoto pia kwamba tulichokipata kwa wazazi, tulichokiona kwa wazazi wetu, yani sio tu kwamba ni baba hakunifanyia, usiwe ni kulaumu kule. Ulijifunza nini kwao? Ulipomuona babako akienda kila jioni anakuja na matunda, anahakikisha ada karo zinalipwa, ulijifunza nini? Yani hayo. Kwa hiyo tukubali kwamba yako yaliyo katika uwezo wetu na tunayafahamu, yako ambayo yako nje ya uwezo wetu na hutafanya kitu.
Lakini ipo pia. Kwa kuna muda mtu hutakiwi kunung'unika sana, uchanganyikiwe kwamba haiwezekani mimi nimetokea familia, haiwezekani.
Hapana, kwa sababu ili neno kufilisika likamilike lazima wafilisike watu. Sasa ulitaka
Halijawahi.
Huu msamiati haupo kibahati mbaya.
nitajie nani unamtaka afilisike huyu, nitajie. Hauko kwa bahati mbaya ule.
Kwa hiyo ili msamiati uendelee kuishi, huenda ndio wewe ulipangiwa.
Uendelee kuwemo kwenye kamusi. Vingine vinarudi.
Ndio.
Hiyo ngumu kumeza.
Ni chungu lakini ndio dawa hiyo, tukubali, maana ndio tiba taratibu.
Hiyo ngumu kumeza. Anasema kuna faida na hasara jamani. Kuna maskini anapambana awe tajiri, kuna watoto wengine huwa wanabweteka, hasa sisi weusi, lakini kwa weupe mara nyingi huwa wanafanikiwa. Mimi naitwa Mponda Junior kutoka Makambako. Hii point tutakuja kuiangalia hapa kwa sababu kuna familia za wenzetu za nje, yani kwa wale watoto wa kitajiri, yani kwake ni mwiko kuja kujikuta, yani anataka kuja kwenye umaskini. Yani kwanza wanakuwa wanasema jina letu, yani kuna kama legacy fulani inakuwepo.
Branded.
Yani hivyo kila kitu ni juu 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 juu.
Mtweve utatusaidia hapo.
Lakini sisi ndo kama ulivyosema hivyo, kunakuta mtoto unajisahau, unakuwa hujaona machungu, lakini watoto wenzetu wa kitajiri yani wenyewe kazi yao ni kuendeleza ile legacy.
Hiyo
Na tumekuwa tukiona haya. Ngoja tutakuja kuangalia hapa. Audax Marino wa Kilimahewa Mwanza anasema maisha yana siri kubwa jamani. Kila mmoja ana mlango wake wa riziki. Hivyo tuzidi kupambana katika kazi na watakia asubuhi njema. Oho, ni kama alijua ambacho utazungumza. Amezungumza hivyo hivyo. Haya, sawa. Anasema hello weekend, naitwa Mwalimu Musa Masaga kutoka Ludewa Njombe. Maisha bora ya utotoni jamani yana athari nyingi sana chanya kwenye maisha ya mtu ukubwani. Maisha bora ya utotoni hujenga misingi imara ya maendeleo ya mtu ukubwani katika nyanja za maisha ikiwemo kiakili, kijamii, kihisia na kimwili. Hivyo ni muhimu sana mtoto kupata maisha bora utotoni ili naye aweze kuja kufaidika baadaye. Na nimalizie na huyu kwa sasa anasema inategemea na msingi wa malezi na wazazi walivyomlea huyo mtoto.
na Messi, Mtweve, kuna swali hilo tumekutupia, lakini katika kitu ambacho kilinifanya nijitafakari sana ilikuwa nani ile chuo kikuu mwaka wa kwanza, ile mnakaa pale mbele kujiintroduce na kuchangia kwa Kiingereza.
Turudi kwetu studio. Yeah.
Pale ndo nilipogundua kwamba yani familia bora ni muhimu sana. Nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja hadi huwa anamtania. Alitafuta Kiingereza yani pale mbele alipokuwa anazungumza hadi lecturer, assistant lecturer alimwambia kaka, tumia Kiswahili. Yani alipewa tumia Kiswahili, lakini ukimsikiliza kwa Kiswahili anaongea mambo ambayo yana maana sana, yana make sense.
Maskini.
Ila kwa Kiingereza watu walicheka. Ila baada ya kumaliza watu wakasema huyu jamaa ana akili ila familia.
Maskini. Ana akili.
Kwa hiyo na wale pale wengine wakasema huyu ni Kiingereza chake tu, lakini mbona hajaongea chochote? Mtweve, ndio mambo ya familia bora hayo. Messi amezungumzia swala la familia unayotoka bora, kuendeleza ule ubora.
Naam.
Yaani wewe kwa nini huoni aibu kurudi kule?
Mbona wenzetu wanafanikiwa? Yaani anasema ni sitaki kuaibisha. Yaani kila anachokifanya anakuwa ambaye sitaki kuaibisha familia yangu.
Kuna kitu ambacho mzee wetu amekiongea hapa. Unajua tunasema saikolojia ya mtu inabeba Destiny, inabeba
Hatima.
Hatima.
hatma, inabeba hatma katika maana ya kwamba ili uweze kufanya unachofanya, huwa wanasema lazima ujue kwa nini unafanya. Ukisha unasema know your why, elewa kwa nini yako. Kila unachofanya kina sababu. Sawa? Sasa wenzetu wameshachola hatma ya kwako na ya familia. Yaani wewe umekuwa wanasema kama ni puzzle, zile vidude vidogo vidogo vya kwenye puzzle, kwamba familia ya Wakarungi ndo hii. Unacholewa ukiwa mtoto mdogo. Wewe hapa David huyu hapa. Sawa? Uwepo wako unakufanya jedwali hili la Wakarungi likamilike. Ili likamilike, unapaswa unavyofika umri fulani uwe umeachieve, umefanikisha hiki. Unavyofika umri huu umefanikisha hiki. Unavyofika umri huu hawa wote wanashuka chini, wewe unasimamia familia ya Wakarungi ukiwasimamia wenzio wa chini. Hivyo ndo estate zinavyojengwa za wenzetu. Unavyopita hata hapa hapa Tanzania unakuta kuna nyumba imeandikwa sijui mwaka 1800 sijui ngapi, na wanaoishi humo bado familia ile ile 1800. Kwa hiyo maana yake wamechora hiki. Wewe saizi ni babu, lakini ulikuwa katoto wakati unaonyeshwa mchoro huu kwamba kuna siku utakuwa hapa juu unasimamia hawa. Kwa hiyo wenzetu kama Ulaya wana hiyo wanasema family tree, mchoro ule mti wa familia ambao kila mmoja unaambiwa kazi yako ni nini. Unajua mpaka kusoma wanajua familia yetu ina madaktari wangapi, ina wanasheria wangapi. Wewe kama mwanasheria, kwa achana na mshahara wako na vitu vyako, kwa familia unabidi ufanye nini? Sawa, familia yetu wameshafariki labda wanasheria wawili au madaktari wawili, tufanyeje? Peleka watoto wangapi ili yani ule mchoro unabaki intact. Kwa hiyo wewe kabla hujaanza kufanya vitu vyako umeshacholewa vya familia kwanza. Kwa hiyo unajikuta hata kama ulitaka uwe mzembe, familia inakurudisha.
Umezungumza kitu cha nyumba ya mwaka 1953 unakuta familia wanaishi mle. Lakini nyumba ya mzee wetu 2001 unakuta ina bango la nyumba hii haiuzwi, ina
Ishadondoka.
Ogopa matapi.
mgogoro, iko mahakamani. Sasa utusaidie hapa Mbuya. Mtoto, mzazi, nia ya mzazi kama ni familia bora, anataka kumuona mwanaye akiwa jasiri zaidi. Kama alikuwa anafanya biashara ndani ya mkoa, iwe ni Tanzania nzima ama Afrika Mashariki. Mzazi anaweza huyu mtoto ashamtoa utotoni, umetugusia hapo utotoni. Huyu mtoto sasa kawa kijana, ila hii ni familia bora. Mzazi naye anaweza akawaza nini? Kwa sababu mtoto akiharibika ama asipokuwa na maisha bora, kuna muda ni aibu pia kwa mzazi. Mzazi anaweza akafanya nini hapo? Kwa hatua kwa hatua.
Mzazi anajua kabisa ni kifo anakuja kugombalia urithi.
Moto unatokana na cheche moja. Cheche moja ikutana na cheche nyingine ndio zikikutana nyingi zinatengeneza moto. Familia ni msingi wa kila kitu. Mitazamo, imani, thamani na kila kitu. Lakini familia zikiungana zinakuwa jamii. Sasa kinachobeba huyo unaosema wenzetu, na kama kweli ni wenzetu, wanabebwa na mfumo. Huyo amesema ni mfumo uliojengwa. Na ule mfumo kama alivyosema mwanafalsafa Bob Marley, huwezi kupingana na mfumo wala imani. Huwezi. Unakuta kwa mfano, si umesikia Marekani labda au Ulaya watu wanalipwa kichele allowance. Wale wanawapa allowance watu, yani imesetiwa kiasi kwamba ukienda kwenye ATM utatoa shilingi 35,000 tu, hutatoa ziada. Lakini mmeona kwa wanamuziki wa Marekani, kuna yule mwanamuziki msichana aliyekuwa mlevi yule, akaambiwa hela yake hata tumia itakuwa chini ya uangalizi wa baba yake, hata pamoja kuwa miaka zaidi ya 30 na kwa ni mfumo uliowekwa.
Asante. Tutarejea hapo uliposikia kwenye mfumo kuna mwanajopo wa nyumbani. Habari za asubuhi, karibu sana. Tujuze unaitwa nani, kutokea wapi na uchangie mjadala wetu.
Salama na naitwa Modest Ignas Shirima na natokea mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Rombo hapa.
Karibu sana.
Asante. Kuhusu mada hii ya leo, mchango wangu ni kama ufuatavyo. Maisha mazuri ya utotoni, athari yake ukubwani, mojawapo ni kama vile kutoishi maisha ambayo yana uhalisia wa maisha ambayo uliokuwa nao ukubwani, kwa sababu maisha yenye uhalisia ukishaishi nayo ukiwa utotoni. Kwa mfano, mimi maisha yangu niliishi maisha ya shida sana.
Lakini nilikuwa naishi nikijifunza kwa waliokuwa wanaishi maisha ya raha, lakini nikiyatamani kweli kweli kuyafikia yale maisha ya raha na maisha mazuri ambao walikuwa wakiishi wale watoto wa kishua. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi sana kupambana, lakini wale niliokuwa nao ambao nilikuwa najifunza kwao, wao wameshindwa kupambana.
Mm.
Kwa mfano mimi ni naye ambaye nimeishi naye, ambaye nilikuwa naona kwamba ndo matazamo yangu kwangu kujifunza kwake yeye. Sasa hivi yeye hana maisha yoyote kwa sababu wazazi wake walitoweka duniani na ameingia kwenye makundi ya ajabu ajabu ya kuvuta bangi.
Mm.
Yeye na vituo vya polisi ni kama rafiki, kwa sababu yale maisha ambayo alikuwa nayo mazuri awali sasa hivi hayapo tena kutokana na wazazi wake hawapo.
Mm.
Mimi ambaye niliyekuwa najifunza kwake nimeweza kusonga mbele kwa sababu ya mafunzo yangu. Yeye ambaye alikuwa hajifunzi chochote kupitia sisi ambao tulikuwa tunapitia shida, amebaki vile vile.
Mm.
Kwa hiyo yeye sasa ndo zamu yake sasa naye kuishi maisha ya shida, kwa sababu awali alikuwa anaishi maisha ya raha na maisha mazuri na maisha ambayo yanayomkidhi kwa kila kitu.
Asante. Asante sana Modest, wasalimie hapo.
Mimi hoja yangu ndo hii.
Asante sana, wasalimie hapo Kilimanjaro.
Asante na nyie, nawasalimia sana hapo studio.
Ndio ulikuwa unajibu hicho kitu.
Asante.
Nilikuwa
Haya, Modest ameongea
Ameongea kitu ambacho Mbuya nadhani swali letu lilikuwa linakuja huko.
Mm.
Yaani huyu mzazi inakuwaje mtu anarudi nyuma?
Ndo, mfumo.
Nilikuwa nazungumzia swala la mfumo kwamba mfumo yani jamii inaichukulia sasa familia zilitamani nini.
Ndio.
Kwa mfano baba alitamani mtoto awe hivi, kwa nini? Maana kuna familia ambazo zilionekana kuwa maskini, wanatengeneza mfumo kwamba fedha, nidhamu ile fedha au mali haitaruhusiwa, huwezi kuuza nyumba kama tunavyofanya kirahisi huku kwetu.
Mm.
Baba kafa tu mpaka mtoto wa shangazi naye anakuja kusema nami nataka urithi hapa.
Mm.
Nilikuwa na mwanafunzi wangu mmoja mzungu, alikuwa na miaka 17, alikuwa anashiriki mbio za baisikeli za pikipiki na anapata hela nyingi.
Mm. Shikilia kwenye huu mfano. Pole.
Hamna shida.
Mwanajopo yupo nyumbani, wacha tumpe nafasi. Karibu sana, tueleze unatoka wapi kwa dakika moja na wewe upate nafasi ya kuchangia.
Anaongea Mwalimu Selemani kutoka wilaya ya Mkalama, Singida. Mimi ni mwalimu wa shule ya sekondari Ibaga.
Mhm. Karibu kwa dakika moja na wewe uchangie, muda wetu umetutupa.
Asante sana, asante sana wanajopo Maris David hapo na wanajopo wote.
Ndio.
Mm.
Kimsingi mada zetu huwa ni hot, mnavaa mada hot na tuna enjoy kiukweli. Mimi ninavyoona misingi imara ya watoto inapaswa kuanza kutokana na vielelezo vya mwenendo wa wazazi wenyewe.
Mm.
Nimewasikia hapo mmetoa mifano ya family tree ambazo wenzetu huko nchi za Ulaya wanafanya.
Mm.
Ni kwamba ile ni msingi imara ambao wanaiweka ili waweze kufikia climax ile kilele cha kuwa na wataalamu wengi na wanafamilia wengi wenye kujielewa na kwenye kujithamini.
Mm.
Hivyo hujikuta wanatengenezeana msingi imara wao kwa wao ndani ya familia. Hawawezi kuona mmoja anapotea kisha wakabaki kuona kwamba huyu ndio mwenendo wake kuachana naye.
Mhm.
Humweta karibu zaidi na familia, kumkanya kwa kuwa wana tabia ya kuzungumza.
Mm.
Unajua, majuzi wiki iliyopita nafikiri, ni wiki ilikuwa ni siku ya familia.
Mm.
Nilihudhuria hapa, tulifanya hapa katika kata yetu ya Ibaga. Kwa kweli mada zilikuwa ni hot. Watoto walieleza mambo mengi, namna gani wazazi hawashiriki kwa ukaribu katika kuwasimamia kwenye misingi yao imara ya kimahitaji ya shule, mahitaji yao ya kawaida, kwa kuwa walalamika sana kwamba wazazi wengi wanajielekeza kwenye ulevi na kusahau kuandaa misingi imara ya kimafanikio, kitabia, kiuchumi, kijamii ya wanafamilia.
Mm. Mm. Asante. Asante. Asante.
Yeah, Mwalimu Selemani hapo Bagi Sekondari, na tunafurahi mada zenu.
Asante sana Mwanajopo.
Asante sana, asante sana Max.
Asante sana Mwanajopo, Mwalimu Selemani kutoka hapo Singida.
Nashukuru sana.
Tunavyomalizia, Mwanambuya, tupatie ule mfano
Nilikuwa nasema
Asante.
wako. Mm.
yule mtoto manake alikuwa anapata fedha nyingi, lakini kwa sababu alikuwa chini ya miaka 18 hakuna shilingi aliyokuwa anashika.
Mm.
Kwa sababu babake alikuwa anasema kwamba unakula, unavaa, unalishwa, unasoma, kila kitu.
Aha. Fedha ya nini?
Lazima tuweke nidhamu. Mtoto mdogo akashinda kituto, mtoto wa miaka 6 anapewa shilingi 5,000. Ya nini? Tunaanza kupotosha thamani ya vitu kwa kuwazoesha, wanavizoea mapema sana. Kwa hiyo ni lazima tuweke nidhamu ambayo ndio mfumo.
Mm.
Yaani kukosa isionekane ni matatizo. Kufunga tuitafutie sababu ni sehemu ya mazingira ya afya, chakula cha ziada tumboni kile mwilini kifanye kazi. Lakini sisi tunalelea kwa mtindo ambao ni upotoshaji, ni uharibifu, hauna dira, hatuwafikirishi watoto. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema fat minded, ananenepa kuanzia mwili mpaka huko kichwani. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea. Yuko tu. Mtoto anakuwa tu hivi hivi, yani hamna kinachoendelea. Lakini tukiwa tunaweka vimfumo vya familia na jamii pana, tutapiga hatua badala ya kupiga kelele.
Asante. Asante sana. Haya, unasalimiwa sana na Edgar Jave, amesema msalimie Mr. Mbuya. Nisingesoma ujumbe wake hapo.
Asante, karibu.
APM kutoka Mwanza tumepata ujumbe wako. Meshack Stanley kutoka Mwanza pia tumepata ujumbe wako. PPP tumepata ujumbe wako na Saif Haji kutoka Tanga tumepata ujumbe wako. Kwa sekunde 30 unasema nini?
Niseme kwamba familia ni mchakato wa kuandaa kizazi kijacho imara, lakini sio hakikisho la kwamba familia ikiwa hivi kizazi kijacho kitakuwa hivi.
Kwa hiyo umeamua kumaliza kwa kutupiga nyundo. Kwa sekunde 30 unasemaje?
Wazazi mliotamani kupata watoto mmewapata, warithisheni mambo ambayo yatafanya watoshe kwenye kizazi chao. Lakini na nyinyi watoto msibweteke, mfahamu kwamba dhamana ya dhati kabisa ya maisha yenu iko mikononi mwenu. Asante.
Asante. Mimi siongezi neno. Wewe unaitwa nani?
Nami siongezi leo. Mimi naitwa David Wakarugi.
Mimi naitwa Meryl Simba. Tulikuwa na Sigfred Mbuya, mwana saikolojia na mwana falsafa, na Gaston Mtweve, mshauri mwelekezi wa stadi za maisha, na wewe mwanajopo ambaye umeshiriki. Hii ni Hello Wikendi, tunaweka nukta hapo. Tunawapenda sana.